Hatuwezi tafuta serikali kwa shida tukiwa kwa msitu ambao tulikuwa imewekewa na rais yule alikuwa hapo, alafu tukipata serikali tuachane na ile serikali tumetafuta, tuingie kwa kichaka tukisema kwamba serikali imeanza kutuonea. Nimekona kuga kwa sababu saa hii wakati tumeleta mchezo kidogo hapo tukiwa watu wa Central, rais ameenda katafuta ile inaitwa broad based government. Sasa wale watu ambao tulikuwa tunapigana nao kina Bandi, kina Wandayi na wale wengine kina Joe, hao ndio kwa serikali ndani. Ama mkumbuki? Ama mkumbuki? Saa hii tukicheza kucheza na hiyo serikali kucheza cheza hivi kila kitu itaenda pande ile. Ni ukweli. Ni ukweli tulikutafutia deputy president tukakwambia shika hiyo muende na yeye. Lakini wakati tulikuwa nakutafutia kulikuwa na wawili ambaye walikuwa wanakaribiana. Hata hatukuwa najua ni gani atakuwa. Kuna ile yuko deputy president saa hii na kulikuwa yule ambaye ni wetu kutoka hapa ambaye amekuwa CS. Anaitwa Professor Kithure Kindiki. Wakati tulikuwa natafuta hapo hata alisre kidogo akakuwa hapo namba 3. Sasa tunasikia kwamba huyu namba 2 hakufiki, kwa sababu tunaona ukiwa na mkutano Nyeri ako pahali ingine, ukiwa na mkutano kwa State House kama jana ako pahali ingine. Ile mtu anakuanga karibu hapo ni huyo Kindiki tunaona hapa. Sisi hatukuwa na haja sana ni nani anakuwa deputy president. Ile tunataka na ile tuko na haja kwamba ni kwamba sisi tufikie serikali. Kama huyo deputy president hatuwezi kumtuma atupelekee neno ama jambo kwa rais. Ndio sababu kina mama huwa anazaa watoto wengi, ile kamoja kakileta nox anatuma kengine. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Kwa hivyo kama tunaweza kuwa tunamtuma na afikishi, tafadhali rais, sisi tumekubali kwamba tutatuma Kindiki kwa sababu ndio tunaona hapo karibu na wewe. Tumeambia deputy president wetu ambaye anapenda sana, let him work on his relationship with the president. Na mimi nasema, mimi naunga mkono wale watu wanao wakitembea, MCAs wetu, wabunge wetu, wakisema wameweka signature, wamekubali kwamba Kithure Kindiki akuwe point man. Sasa kama Kindiki ndiye anafikia rais na anapeleka ujumbe wetu, kwani tutakataa kusema ni yeye? Wakati zinapangwa zinagawa, tukiangalia pale mbele yule tulituma hayuko, katoka utomotebo. Wacha tutume wale watu wanafanya nini? Wanafika. Na nimesema yeye ni rafiki yangu, lakini we must send people who deliver the messages. Hii si wakati wa kusema kwamba unaweza ondokea serikali hata kidogo kwa dakika moja. Ile vitu mlikuwa mnaomba itaenda. Kwa sababu kama mtaki kuenda kuchukua, kuna wengine wamekuja kwa serikali saa hii watabeba. Ama hamna habari? Kwa hivyo ukiona Bwana Mbiuki na Muthomi Njuki na wale wengine wakifuata rais, si ati sisi ni wajinga. Hatuwezi tafuta serikali na shida, alafu turudi tuingie kwa kichaka, tuachie wale wengine wameingia wapya wakule serikali.